Iko huyu mzee anaitwa Maina Njenga. Na Maina Njenga nataka kumkataza. Maina Njenga, waacha kutumia vijana. Waacha kutumia vijana. Juu hao vijana wakiona shida, sidhani wewe utakuwa area. Mimi nilikuwaga hapa Maina Njenga, wacha nikupee siri. Hii Nairobi nilikuwa siku ya Michuki. Vile vijana waliuliwa huku kama mambuzi, na walikuwa wanaenda kuzikwa na familia yao peke yao, tena mnawazika na masaa. Maina Njenga, wacha kutumia hawa vijana. Hawa vijana ni wadogo sana. We ni mzee, we hufai kuwa kwa mayouth. We ni mzee sana kutumia hawa vijana. Waokote pesa kwa ma3 ama kwa manyumba za watu wakuletee wewe. Unaenda na gari na vijana wanakimbia mguu. Kweli Maina umefanya Central ndio sasa imekuwa sasa ndio nini ngome yako. Huh? Ukisema utatembea Kenya mzima. Ati watu wawache ukabila. Huh? Hiyo dini yako ni ya kabila gani? Wajaluo ni wangapi? Wabaluhya ni wangapi? Hiyo dini yako ni ya kabila ngapi? Ndio unasema watu wawache ukabila. Enda uingize Wajaluo Mungiki. Enda uingize Wabaluhya na Wakamba wote waingie Mungiki. Ndio tujue hiyo dini yako si ya ukabila. Maina, wacha kutumia vijana. Ndio nilikuambiaga wewe ni traitor. Wewe ni traitor mbaya sana. Kweli Nyeri tu ndio unaweza peleka hiyo mkutano yako na kwenda kuharibu maombi za watu. Ama unataka ujioneshane wewe ndio kingpin wa Mount Kenya na wewe umekwisha. Wewe ni mzee. Wacha kutumia vijana hivyo Maina. Na nilikuambiaga hapo wewe ndio utatumia Mount Kenya. Lakini Maina ushuge. Shindano yaku eri ko yatharuka ni kukudunga tu. Wacha kutumia vijana. Icio ni mwana nini muno ugicitumira. Yaani umeona sasa Mount Kenya ati sasa wewe ndio unakuja ati kuhaisha Gachagua. Huwezi toboa, wewe ni bonoko. Maina, kwani unatakaga aje na Mount Kenya? Ukisikia tu kitu kidogo Nyeri unakimbia mbio mbio. Na vijana wadogo wadogo hata hawajakula wameparara kuparara. Ati hiyo ndio jeshi yako. Jeshi umeokota huko na huko na huko unaileta huko se nini? Nyeri. Wewe Maina nani kioda kweli? Wewe unakuwa traitor mbaya sana. Wewe traitor. Hiyo dini yako watu washaiondokea. Au vijana tu ndio unatembeaga nao. Hakuna watu wanataka hiyo dini yako. Kwanza wamama na wazee. Mi kwanza nikasikia mtoto wangu ameingia hiyo dini, namuua siku hiyo. Hiyo ni dini unatumiaga watoto kama tishu. Dini itakoragwo na athuri. Watoto tu ndio wanakuaga hapo wale unatumiaga. Unakuja na V8 vijana wanakimbia mguu, hata wengine hawana viatu. Juu ya ile kitu mwapewa kusifu. Ati ndio onekane uko na wingi wa watu. We Maina una watu. Una watu. Nilikuambia siku moja tu simama kiti ya mbunge. Usimame hapo tutakutambua. Ukishaingia kama kwako kwenyewe unakataliwa. Sasa watu wa Nyeri utakuja kuambia aje? Na watu wa Nyeri tu ni vile wanakunyamazia. Lakini iko mahali itafika waseme enough is enough. Uniambie ile damu itamwagika huko. Huku kwingine mbona hatuoni watu wakitumiwa vile wewe unatumiwa? Huko kwingine mbona watu watumiwi? Wewe ndio sasa unatumiwa ati sasa kukuja kugawanisha Central. Unakuja kusifu Ruto na Ruto hatumtaki. Na Ruto sasa tushamtoka, hata tushamtabika. Hakuna vile utauza huyo mtu Central. Tushamuondokea kabisa. Kwa hivyo Maina, wewe uache kujifanya traitor. Ndio abe urugame na kuu kwanyu. Kwenda kwanza usimame huko kwenyu. Tiago ukaguthukia Mount Kenya. Ma MCA wa Kirinyaga mchungane sana na huyu mama anaitwa Waiguru. Huyu Waiguru mahali anampeleka si hapo. Tena nyinyi ni mzuri sana, mko ground, mnajua vile mambo inaendelea. Na huyu mama mkimfuata zaidi ni kupotea, mtapotea. Juu kwa kweli huyu mama amekaa na serikali tatu. Amekaa na Kibaki, amekaa na Uhuru na amekaa na Ruto. Hata saa hivyo unaona akimpeleka kwa Ruto, anajua ile game anataka. Juu yeye ni kuondokea naondokea. Anataka bado ile serikali itaingia pewe minister. So ndio nawaambia ma MCA wa Kirinyaga mchungane sana na huyu mama. Tena huyo si mama saa hii. Yeye ni kuho. Yeye ni gogo, yeye ni shosho. Huyo mtu sasa hata azazeeka kisiasa.
Huyo mama sahii hamfai kufuata yeye hata kidogo. Na huyu mama ujue ni mbaya, yeye anaendaga mahali anajua anaweza pata kakiti ama apeo kanini kadogo kakusimamia. Aliwachaga mpaka mtu wake Uhuru akaenda kusifu Ruto. Wewe hebu niambie, mama kama huyo anawacha mtu wake anaenda kusifu Ruto, huyo mama ni mzuri? So nyinyi ma MCA, nyinyi bado ni wadogo, mnahitaji bado mpaka kiti ya MP, Senate, magavana, hiyo mnahitaji. Lakini mama kama huyu asikuje kuwadanganya. Huyu mama ni kumdanganya na mdanganya. Tena huyu mama ni mbaya sana. Huyu ndiye alituma mpaka vijana wakufe kukufa. Juu yeye ndiye alikula pesa NYS akamaliza yote kwa ile serikali ya Kibaki, na sasa bado anataka apewe bado minister. Huyu mama ni mtamaa. Huyu ni gogo, waende akae na wajukuu kwake. Huyo sasa asazeeka kisiasa. Hakuna vile huyo mama saa hii watu wa Kirinyaga atamsaidia ama nyinyi ma MCA wa Kirinyaga. Kwa siasa utamuona 2027 atakuwa ameondokea. So aweze kukuja kukufanyia siasa uchaguliwe. Huyo sasa ashaondokea. Kwa hivyo sasa msidanganywe na huyo mama. Na mimi naambia wa nini wote wa Central, msikuje kudanganywa na mtu juu sasa hata Kindiki ako kwa njia, hata huyo Muturi. Kwanza huyo Muturi huyo bado tunammulika, tunamfanya nini? Ako kwa ratili. Tunataka kujua pande ile yako. Juu labda inaweza kuwa labda ameambiwa atoke hapo akuja tutupanishe, kutufunga macho. Lakini tunamuonea 18. Kwa hivyo watu wa Kirinyaga mkae macho sana na wa nini wote wa Central, ma MCA. Mkae sana juu nyinyi hamjachafuliwa majina kama vile hawa ma MP wamechafuliwa majina na hao magavana. Sasa gavana kama wewe Waiguru ndio ujue ni tumbo yake ushughulikia. Mpaka watoto wanahaijakiwa huko kwake na hajaiongea. Wewe kufa lakini yeye ashibe. Hakuna mahali ushasikia akisema ah, hii serikali inafanya mbaya kushika watoto hivi na hivi na hivi. Hajaisema kitu kama hiyo. Yeye anashughulikia tumbo yake. Ma MCA wa Kirinyaga mkae macho sana na huyo mama. Atatuma mchukiwe mtaani na mali mnasimamia. Msimfuate huyo mama. Na anawaambia ukweli. Huyo ukimfuata mnaenda naye nyumbani. Juu hata hakuna uchaguzi atasimama wapi? Na wewe unafaa usimame MP ama kitu ingine. Na kina watupanishe akuje kumwambia msifuate huyu. Kweli alichaguliwa juu ya nani? Yeye alichaguliwa juu ya Gachagua. Si juu ya Ruto. Juu siku ilikuwa ni mambo na ukabila. Central watu walichagua Ruto juu ya Gachagua. Hata mimi nikiwa mmoja wao. Rift Valley walichagua Ruto juu ya Ruto. Hata mimi najua hivyo na watu wanajua hivyo. Hakuna vile ukabila itakuja kuisha Kenya, na hakuna vile utakuja simamisha ukabila. Ukabila itaendelea. Hata Raila hii leo hii anaishi kwa juu ya Wajaruo. Bila Wajaruo angeishi, ama bila hiyo ukabila Raila sasa angekuwa kwa kiti. So sasa Kenya tunakaa kikabila. Hakuna kusema ati sijui nini sijui ukabila. Hiyo ukabila ndio tunataka sasa tuipeleke zaidi. Mimi ni Mkikuyu na hakuna siku nitawacha kuitwa Mkikuyu. Wewe ni Mjaruo na hakuna siku utawacha kuitwa Mjaruo. Hata wewe Munandi utaitwa bado Munandi. Culture zenyu baka mtafanya na sisi baka tufanye culture zetu. So hakuna vile ukabila itakwisha. Msituletee hata nyinyi.